Tayari hukia, wamesimuliwa anna majusiyan ata Ibrahima alayhi salam, kwa Yahudi mmoja alikwenda kwa Nabii Ibrahimu, fastadhafahu, akamkaribisha kuwa mgeni wake. Hii fastadhafahu na maana akamuomba ugeni, kwamba mimi naomba niwe mgeni wako. Imezidi hiyo sini na te bimaana talabi. Alafu leo naona hikaya zote zinazungumza mitume tu. Tulianza na Mtume Suleiman, tukaja na Mtume Musa, na sasa tunamsema baba wa mitume Nabiullah Ibrahim al-Khalil alayhi salatu wassalam. Na mgeni huyu yeye anaomba, bwana, mimi naomba niwe mgeni wako. Fa auha Allah, bado tujafika, la udhifuka hatta takhruju min an dinik, akamwambia mimi sikukaribishi wawe mgeni wangu mpaka utoke kwenye dini yako, watatruk almajusiya, na kisha uache hiyo dini ya kimajusi, wansarif, na uondoke tena, na uondoke, sikukaribishi mpaka utoke kwenye mambo yako hayo, wansarif, kisha na uondoke. Fa auha Allah, pale pale Mwenyezi Mungu akashusha wahi, ya Ibrahim ma tudhifuhu hatta yakhruja an dinihi, usimkaribishe huyo mpaka atoke kwenye dini yake. Ya Ibrahim ma tudhifuhu hatta yakhruja an dinihi, e Ibrahim, wewe umkaribishi huyo mgeni mpaka atoke kwenye dini yake. Swali hilo, ma darak lau adaftahu hadhihi laila, kitu gani kitakudhuru wewe lau kama utamkaribisha mgeni huu usiku mmoja tu? Wa nahnu nut'imuhu wa nusqihi 70 sana, na sisi Mwenyezi Mungu anaambia ule wahi ndio unakuja unasema kwamba sisi ndio tutakamlisha, sisi tutamnywesha kwa muda wa miaka 70. Sisi ndio tunafanya kazi miaka 70, tunamlisha, tunamnywesha, wa huwa yakfuru bina, na hali ya kuwa yeye anatukufuru, lakini sisi tunampa. Wewe siku moja tu kumkaribisha mgeni majusi unaona shida. Falamma asbaha Ibrahim alayhi salam, palipokucha asubuhi Mtume Ibrahimu alayhi salam, talaba almajusi, akamtafuta yule majusi, fawajadahu, akampata. Faalafa alayhi, akamwapia juu yake, akala kiapo juu yake. Faqala lahu almajusiyu, yule majusi akasema kumwambia Mtume Ibrahim, ma ajabak amruka bil amsi, ajabu iliyoje jambo lako lile la jana. Tatruduni, jana ulinifukuza, wal tatlubuni, leo ndo unanitafuta. Fa akhbarahu Ibrahim alayhi salam, Mtume Ibrahimu akampa habari kwamba anna Allah ta'ala auha ilayya, kuwa Mwenyezi Mungu Ta'ala akaniletea wahai mimi, fi amrika kadha wa kadha, kuhusiana na mambo yako wewe, wewe una hili na hili. Miaka 70 wewe maisha yako unaishi duniani, Mungu anaendelea tu kukupa riziki zake. Faqala almajusiyu, yule kafiri majusi akasema, ayuamiluni rabbul arbab, ayuamiluni rabbul arbab bihadhihi almuamala wa ana akfuru, hivi Mola wangu mimi, Mola wa miungu yote, anaamiliana na mimi kwa upole kama huo, na mimi hali ya kuwa namkufuru yeye. Umdud yadak, nyosha mkono wako Ibrahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah, nashuhudia kwa Mwenyezi Mungu kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa ila yeye, alafu na wewe Ibrahimu wewe ni mtumishi wa Mungu. Kadha, hii ndio imeishia habari ya Nabiullahi Ibrahim al-Khalil alayhi salatu wassalam. Hapo unajifunza kitu kwamba takrima ya mgeni usiangalie dini yake, wewe mchukulie kwamba ni kiumbe wa Mungu. Anakuja, bwana, mimi leo sina pa kulala, naomba nijibanze hapa, kesho asubuhi nakwenda zangu. Ukimwamini vizuri, mwache alale, kesho ataondoka. Usimtizame dini yake, mpe kwanza hifadhi kama kiumbe wa Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe tayari huyu anampa maisha huko alikotoka. Kuna siku moja alikuja mtu hapa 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 kutoka Mwanza. Kule Mwanza kumbe ni mtu tajiri tu, lakini hapa wamemwibia hapa stendi. Kazunguka misikiti ya mjini huko kakosa msaada. Akaambiwa nenda Sawiani, kaja analia, akajieleza, akamwambia basi poa. Tukazungumza na watu hapa, akapata nauli ya kumfikisha Mwanza. Bahati nzuri alichukua namba yangu ya simu. Kafika Mwanza kule Mwanza, kumbe ana maduka, ana magari, ana biashara zake. Kapiga simu, bwana karibu, asalamu alaykum. Alaykum salaam. Bwana, mimi nimeshafika Mwanza, niko Mwanza hivi sasa hivi hapa. Sasa naomba hii simu yako ndio hii inapokea pesa? Kaambia ndio. Nataka nirudishe ile nauli. Kaambia hapana, hiyo ilitolewa sio kwamba uje ulipe. Hiyo ilitolewa, imeshatolewa basi. Akatuma shilingi 50,000. Nikasema alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hata waumini niliwaambia nimeila kwani sivyo? Sijaona. Sasa ningepewa peke yangu. Mimi nilikataa kwa ajili ya wote, lakini yeye akalazimisha kuileta. Nikamwambia hii hapa. Na Mtume Ibrahim al-Khalil alayhi salatu wassalam alikuwa ni mtu mmoja mkarimu sana sana. Kila siku katika maisha yake alikuwa akichinja ngamia kwa ajili ya watu. Kila siku. Kila siku yeye kwa Mungu anachinja ngamia, hapo anatafuta watu kuja kula waje wale. Sio kwamba anakula hela watoto wake, anachinja kwa anatafuta. Siku moja sikakosa watu, akalia. Mwenyezi Mungu anamuuliza Ibrahim, nini? Anasema sina mgeni leo. Mungu unaniumiza maini yangu, Mungu unaniumiza mapafu yangu, Mungu unaumiza moyo wangu, kwa nini leo sipati mgeni? Akaambia toka. Akatoka. Anafika kule mbele anakutana na mtu mzee sana. Yule mzee sasa anamuita na Ibrahim. Nenda wapi? Sasa nenda kutafuta mgeni. Mgeni ndio mimi. Mgeni ndio mimi. Yule ulikuwa unazungumza naye kule unalia unataka mgeni, kaniambia mimi kile chakula kile nipe mimi. Sasa mzee ataweza kumaliza ngamia? Wewe nipe. Akapewa mzee jungu la supu. Mzee wala taratibu anaondoka nayo. Hata saa 6 haijafika. Hapo mtu mwenyewe mzee. Sasa Nabii Ibrahimu naye akagundua huyu sio wa kawaida huyu. Sasa ngoja leo tuonyeshane. Yeye kama anaonyesha karama, mimi naonyesha miujiza. Habari ilikuwa nzito. Kwa Nabii Ibrahim alikuwa ni mtu mkarimu sana. Na kwa nani hii unaona ukarimu wake. Waqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Fil jannati, inna fi sadaqati khamsu khisali, hakika kwenye sadaka kuna mambo matano. Alula, jambo la kwanza, taziduhum fi amwalihim, sadaka inawaongezea mali zao wale watoaji. Wewe vile unapotoa unahisi kama vile inapungua, lakini kumbe hapana, kuna siri imejificha sana. Hiyo unayotoa itaongezeka. Wathania, ya pili, faida ya pili inayopatikana kwenye sadaka ni dawau lilmaradhi, ni dawa ya magonjwa. Watu wanaumwa sana dunia hii, lakini moja katika dawa ni sadaka. Wewe utakula maparasetamo, utakula viviani, utakula sijui vitu gani, utakula wewe mpaka mavi ya kuku, lakini moja katika dawa nini? Sadaka. Ya pili, wathalitha, ya faida ya tatu, yarfau Allahu ta'ala anhum albala, Mwenyezi Mungu anawaondoshia mabalaa wale wenye kutoa sadaka zao. Na hili unaweza ukaona labda, mbona jana tu nimetoa sadaka, leo shati langu limeibiwa. Ile sasa mabalaa yanaondoshwa, yameondoshwaje? Mbona sielewi? Yaani wewe tena hiyo bahati leo nimeibiwa shati peke yake, ndio ile sadaka ya jana imekusaidia. Usingeitoa ile sadaka ya jana, ina maana leo limeondoka sanduku zima. Sasa Mungu kakusaidia, limeondoka shati moja. Mwizi kaona hapa nitawaiwa, acha nitoke na hivi. Warabia, jambo la nne, yamuruna ala sirati kalbarqi alkhatifi, watapita watoaji wa sadaka pale juu ya sirat kama vile umeme wenye kupesa macho, pa tayari iko ng'ambo, kishapita saa nyingi. Walkhamisa, na jambo la tano, yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala adhabin, wataingia peponi pasipo na hisabu wala adhabu, kwa maana ya kwamba hawatahesabiwa na wala hawataipata adhabu ya aina yoyote watoaji wa sadaka. Na tukisema sadaka hapa hatukusudini pesa peke yake. Sadaka iko na mapana sana. Maji ya kunywa tu ukampa mtu anayehitaji maji ni sadaka, ukampa nguo ni sadaka, ukampa kofia ni sadaka, ukampa viatu ni sadaka, hata ukamsemesha maneno mazuri pia ni sadaka, maneno tu mazuri. Mtume sallallahu alaihi wa alihi amefika mahala akasema, kullu ma'ruf sadaqa, kila jambo jema lina maana ya sadaka. Sadaka Rasulullah, bwana Mtume amesema kweli sallallahu alaihi wasallam. Wa qala an-nabiy alayhi salatu wassalam, na amesema bwana Mtume, afdalul a'mali as-salawatu khamsi, bora ya ibada zote ni kusali swala tano. Wa afdalul akhlaqi, na bora ya tabia zote ile ndio bora zaidi, atawadhu, ni kuwa mnyenyekevu. Usiwe ni mtu mwenye kujipandisha pandisha, ni mtu mwenye kujikweza kweza, mtu mwenye kujisikia sikia hivi, ni mtu unapenda matambo matambo, sio tabia. Kaa utulie. Sadaka Rasulullah, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kweli. Maneno haya yanapatikana kwenye